Nimeajiriwa katika kituo cha afya Mrijo mwaka 2022 chini ya mradi wa Mkapa Fellowship 3. Kipindi naajiriwa kulikuwa na changamoto kidogo kulingana na watumishi walivyonielezea, kulikuwa na changamoto ya upungufu kwenye masuala ya RCH, pia kulikuwa na changamoto pia kwenye masuala ya kitengo cha CTC na zile huduma za outreach. Kwa sasa hivi naona kidogo hata vituo jirani sasa hivi wengi wanapenda kupata huduma zetu kwa RCH. Yaani sasa hivi imeshafika tu kwamba kwa mama ambao tulikuwa tunapata zamani na sasa hivi ni wengi kidogo, baada ya kuona kwamba huduma ni nzuri na ni ya uhakika. Ambapo tofauti na zamani kidogo unaweza ukaja ukakuta aidha muuguzi aliyopo yupo busy. Zamani kuna muda mwingine ilifika hatua mpaka inabidi wapange kwa kama roster, ni kama nani appointment date zika aidha juma ngapi juma ngapi ndio huduma zitakuwepo, labda za mama na mtoto siku fulani, labda huduma za watoto antenatal care nani hizi za masuala ya chanjo inabidi wafanye hivyo, lakini kwa sasa hivi kidogo kila siku huduma ya mama na mtoto RCH zote, na mama na mtoto NC zile na hizi za masuala ya chanjo kwa watoto zipo kila siku isipokuwa weekend tu basi. Nashukuru tunapata ushirikiano kutoka kwa staff wengine, tunaweza kufanya kazi inaenda vizuri kulingana na majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo kazi inaenda vizuri kwa kweli, nashukuru. Yaani kwa hilo nalishukuru kweli. Watumishi hapa wana ushirikiano mzuri sana. Napenda kuwashukuru taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kutupatia hii nafasi ya kuja kuhudumia katika kituo cha afya Mrijo, pamoja na kwamba wanasaidia kuboresha huduma za afya katika vituo vya afya kama hivi. Pia kwa sisi wanatusaidia pia kuweza kujikimu, kuweza kuendeleza utaalamu wetu. Napenda kushukuru pia kwa kwenye hizi ajira za serikali zikitokea, huwa wanatusaidia pia na sisi tunaweza na sisi kuingia kwenye huo mfumo wa serikali.